Sisi tunaiunga mkono serikali ya Rais John Pombe Magufuli, imeondoa urasimu. Kwa hiyo hata mashirika yanapata nafasi kufanya kazi kutimiza wajibu wao kama inavyotakiwa kufanya. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Furahika Education Tanzania ambayo tunapatikana Dodoma na hapa Dar es Salaam ambako ziko ofisi zetu. Leo tumewaita ndugu zangu wanahabari katika mchakato wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuanzisha Tanzania ya viwanda na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli, jembe, mtu mzito, mpenda watu, mpenda wanyonge, katuletea viwanda vingi sana. Sasa sisi kama taasisi ambayo jukumu letu kubwa kuchochea maendeleo, tumeona tuanzishe chuo cha ufundi ili kuwapata wataalamu mbalimbali watakaoenda kuungana na Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mafanikio. Kwa hiyo tunaamini kupitia viwanda ajira nyingi zitaongezeka. Wako watu watakaotoka hapa watakwenda kujiajiri na wengine wataajiriwa hapa hapa wakiwa hapa chuoni. Kwa hiyo tukaona tuwaeleze waandishi wa habari lengo letu, na chuo chetu kinaangalia zaidi kaya maskini ambao wameshindwa kuwaendeleza watoto wao kimasomo. Wako wanafunzi kwa bahati mbaya walipata ujauzito, wako wanafunzi walikatiza masomo kwa kukosa fedha. Chuo chetu kinawapokea darasa la 7 hadi form 4. Chuo chetu kinatambulika na VETA. Kwa hiyo tumeona katika kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Rais John Pombe Magufuli, iko haja ya wananchi mbalimbali kujiunga na haya masomo ili kujikomboa na wimbi la kuitwa mtu tegemezi. Hilo ndo jambo letu la msingi. Na hapa tuna kozi ya ufundi kushona, yani tailoring. Tuna kozi ya ufundi umeme ngazi ya miezi 3 mpaka miezi 6 na mwaka mmoja. Tuna kozi ya hoteli management ya miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6, miezi 3. Tunayo kozi ya elimu ya kompyuta, yani IT, computer science, kwa ngazi ya kozi ya miezi 3, miezi 2, miezi 6 hadi mwaka. Hizi kozi zote hapa zipo. Tuna kozi ya ufundi ujenzi, kujenga, ambako kila mtu naamini atakayetoka hapa ataenda kuajiriwa au atajiajiri kwa kuwa fundi ujenzi. Tuna kozi ya ufundi seremala hapa. Tuna kozi ya ufundi wa magari hapa ambayo jengo la huko nyuma litatumika kama garage. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote. Na kozi nyingine ya mwisho ni kozi ya upambaji na kusuka na makeup. Wale wapakaji wa makeup, washonaji wa mitindo, tunawakaribisha watu mbalimbali. Lakini pia shule zile za watoto yatima tunawashonea uniform bure, wakituletea tenda hapa hatuwachaji. Tunashonea bure kwa sababu tayari tuna mashine hapa. Hii ni kazi yetu kuhudumia watu. Na hawa wanafunzi ambao tunasema tunawakaribisha kuanzia sasa, sio kwamba hapa kwetu wanalipa ada, yani wanachokifanya wanakuwa na material. Kama mzazi ana material yake yote analeta hapa, mtoto anaendelea kusoma. Kwa hiyo sisi hatuchaji ada, tunachukua tu yale material mtoto asome. Kama mzazi anaona kwamba yeye hawezi kuyapata, akifika hapa walimu ataenda kuyanunua material, mtoto ataendelea kupata elimu bora kabisa. Chuo chetu kina vyoo kama mnavyoona, kuna vyoo pale viwili na kingine kiko juu ya gorofa cha 3. Kwa hiyo kwa sababu sasa tumeanza na watu wachache, tunawakaribisha watu wote, hatuchagui dini wala rangi. Sisi tunaiunga mkono serikali ya Rais John Pombe Magufuli, imeondoa urasimu. Kwa hiyo hata mashirika yanapata nafasi kufanya kazi kutimiza wajibu wao kama inavyotakiwa kufanya. Chuo chetu kinaitwa Furahika Education College Tanzania. Tunapatikana Buguruni Malapa, jirani na jengo la Star Times, kwenye jengo la Aliami, ali maarufu Aliami. Jengo hili kama mnavyoona lilikuwa natumia wasanii wengi sana, kina Majuto, kina nani, ndio shughuli zao walikuwa wanafanyia hapa.
Kwa hiyo na sisi tumejiwekeza hapa kwa ajili ya kuendeleza maskini wenzetu wasiokuwa na kipato, wale wote tunawakaribisha wafike hapa. Kwa hiyo mtu yoyote akisema tu anaenda Education College Marapa, manake ni chuo chetu ni hiki hapa. Tunawakaribisha sana. Masomo haya tunatarajia kuyaanza wiki ijayo, wiki ya Jumatatu ijayo taanza kwa masomo haya yote ambayo nimeyataja hapa. Tunawakaribisha wazazi mbalimbali. Huna haja ya kumwacha mtoto wako nyumbani anahangaika akaingia kwenye tamaa. Tunawaomba sana wawalete wazazi watoto ili waweze kupata elimu ya msingi, kwani watakuwa wamewaachia urithi watoto wao. Kwanza tunalipongeza Baraza la Sanaa Tanzania chini ya Katibu Mtendaji Ngereza na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatambulika na baraza hilo kwa maana tumesajiliwa. Kwa hiyo tunaweza kuendesha kozi hizi za mziki kwa vijana wale wasanii wadogo bure kabisa. Wanachofanya wao ni kuchangia tu shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya hapa, ikiwemo zile nini tunabadilisha hizi sijui sana neno lake la kitaalamu, lakini wanajifunza bure kabisa, tunawapokea nao. Lengo ni kukuza sanaa, kukuza vipaji vya watoto, kukuza wito walionao ndani ya moyo wao ili sanaa ziendelee mbele. Hilo ndo lengo letu. Wanajifunza kuimba, wanajifunza kupiga mziki hapa, vyote vinaweza. Ndio maana kuna, kama mmeona, kuna vibodi pale, ni kibodi kikubwa kabisa kinaweza kuunganishwa spika karibu kadhaa. Kwa hiyo lengo ni mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli. Sisi Furahika Education kama taasisi tumejipanga kumuunga mkono Rais Magufuli kwa elimu bure Tanzania. Sisi tunawalenga vijana wote kwa sababu kuna watu wanapenda mziki lakini hawakusoma mziki. Ila watu wanapenda. Na hii ukitaka kujifunza unaweza ukaona tu shuleni kila mtu alikuwa anaanza darasa la kwanza mpaka kufika darasa la 4 ana ndoto fulani. Mimi ningependa kuwa kama Diamond fulani, mwingine anakuambia mimi ningependa kuwa kama Alikiba. Kwa hiyo tunalenga vijana wote wa kike, lakini awe tayari alishaanza sanaa au kwa sababu hapa wanasoma, kule wanaimba hawakusoma, hawakujifunza kitu chochote. Hapa ataimba, atasoma, lakini pia mwisho wa siku atapata cheti kizuri. Walimu tunao wa kutosha, na sisi hapa chuo chetu tunatumia zaidi wataalamu waliotoka VETA. VETA wana wataalamu, wana chuo chao cha walimu, licha ya hizi wana chuo cha walimu wenyewe kule Morogoro. Kwa hiyo na sisi tunawaomba wale wasaidiane na sisi kwa sababu wao ni wataalamu zaidi. Hatutumii mwalimu zidi anayetoka VETA. Tunaamini VETA wana maadili yao na yanahitaji kufuatwa, na serikali imetutengenezea chombo kama kile ni kizuri sana ambacho na sisi tunafuata maelekezo yao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.